Akizungumza katika mafunzo ya mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi GCF, mkurugenzi idara ya misitu na mali zisizorejesheka Sudi Juma amesema licha ya serikali kuchukua juhudi za kupambana na mabadiliko hayo, bado ushiriki ni mdogo kutoka kwa wananchi juu ya athari ya mabadiliko hayo. Amesema nchi mbalimbali duniani zinakabiliwa na matatizo hayo na kusababisha hasara kubwa katika sekta ya kilimo na utalii.
Swala la tabia nchi ni swala mtambuka na linaathiri sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar tumeathirika sana kwa sekta za kilimo, sekta za mifugo, uvuvi, utalii, miundombinu, maji. Ni maeneo ambayo yameathirika sana kwa kiasi fulani. Na mabadiliko ya tabia nchi yana tabia ya kurejesha nyuma yale maendeleo ambayo tulishapiga huko nyuma. Kama mlikuwa mlishapata maendeleo katika miundombinu, kilimo.
Mwenyekiti wa Jumuiko la kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ZACA, Amina Yusuf, amesema lengo la mafunzo hayo ni jamii kujua umuhimu wa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Output mojawapo ya kutekeleza mradi wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama mnavyojua, ZACA pamoja na ID, ZACA wakishirikiana na ID. Mradi hasa unatekelezwa na ID katika technical part, lakini sisi ZACA ni partners kwa sababu ID wao hawana ofisi katika kwa Zanzibar.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.